Kufuata uongozi wetu, kusimamia haki zetu. Sasa tunataka hii haki iendelee kusimamiwa, sio tena usiku tunashangaa kinapigwa. Umeelewa? Hapo hatutoelewana. Umeelewa? Yaani hatutoelewana. Msimamo baki pale pale, hakuna kupeleka timu, hakuna kupeleka timu.
Sawa sawa.
Mshatutangazia umma, umma tushapokea. Sasa sio tena jioni mmetishwa tishwa huko mnatupelekea timu kule, hatutoelewa.
Na hiyo kwa viongozi GB, viongozi wa Simba na yako wakipeleka timu.
Ndio hatutaki sasa wapeleke timu, sio shasema hatupeleki timu. Sasa unapeleka timu unaipeleka wapi? Maanake msimamo wetu ubaki pale pale kwamba hatupeleki timu mpaka mambo yafuatayo yafuatiliwe. Umeelewa? Kwa sababu haiwezekani yani mtu aiendeshe ligi anavyotaka yeye. Hawa wameshapotea kimataifa. Wanataka kututoa mchezoni na sisi twende tukafanya nini tukatolewe. Umeelewa? Washatolewa kimataifa. Sasa akili yao yote iko kwenye ligi. Kwa hiyo wanataka kutumia nguvu kubwa kuchukua nini? Kuchukua ile taji ili wawaweke sawa mashabiki wao na wanachama wao. Umeelewa? Lakini uwezo wa timu yao kuchukua hii ligi sasa hivi hawana. Timu yao ni kidevele kiduka King Kimaraga.
Acha bwana GB.
Imeshapotea.
Wanaongoza ligi.
Hey, wanaongoza ligi kwa strike zipi? Hebu nitajie timu ya Yanga. Yanga ameifunga timu gani ambayo haina udhamini wa GSM?
KMC.
KMC. Kuna Abbas Tarimba kule, nipe nyingine.
Simba.
Yanga haifungi timu yoyote mpaka iwe na vinasaba nayo.
Simba.
Kaifunga Simba, Simba kafungwa na Yanga.
Si mechi hiyo.
Mchezaji wa Yanga alifunga goli ni upi?
Kwani mpira aliupeleka nani kule?
Alafu na zile penalti tatu zimeenda. Kayoko alifungiwa kwa sababu gani?
Kwani kuna taarifa ilitoka Kayoko kafungiwa?
Aya, hakuchezesha mpira kwa takribani miezi 6. Alikuwa wapi?
Miezi 6 minne.
Alikuwa wapi? Ndio hata kama hiyo minne.
Mapumziko.
Mapumziko Baada ya kuharibu.
Vacation. Alienda vacation.
Tutatauuni bwana. Simba amefungwa na Kayoko, hatujafungwa sisi na Yanga. Na ndicho anachoogopa, timu yao wale ishakwisha. Na watu wa Yanga wasipoongea ukweli kuhusu timu yao, ile timu inaendelea kubomoka. Sisi tumeongea ukweli mpaka tulitua ndani. Ndio unaiona hii Mpanzu, Ateba, Mukwala, nani wote wamekuja kwa sababu ya watu kuongea. Mashabiki wa Simba tuko tofauti kabisa na mashabiki wa Yanga. Sisi pakiharibika huwa tunarekebisha.
Sawa sawa.
Umeelewa? Na viongozi wetu tofauti na uongozi wa Yanga. Umeelewa? Ikosoe Yanga uone kama hujaingia kaburini. Lakini Simba huko kiongozi amekosolewa, amekubali kwamba bwana kweli nimefanya nini, nilikosea, timu imerekebishwa, sasa hivi tunakula raha.
Na enjoy, tuna Mpanzu.
Mimi na hebu ngoja nikwambie. Wewe unajua kwa nini mimi nakwambia Yanga mbovu?
Kwa nini?
Yanga mbovu, Simba nzuri. Unajua kwa sababu gani?
Kwa nini?
Nina vigezo. Wewe ukibishana mimi njoo na fact.
Ehe.
Mimi nina fact zangu.
Tupe fact baba.
Kwanza nimezichukua timu nne.
Ume?
Nimechukua Tabora, nimechukua Azam, nimechukua JKT Tanzania, nimechukua na Simba. Hizi timu nne hizi.
Umezichukua vipi?
Hizi timu zilivyokutana na Yanga, hapo zilivyokutana na Simba, ndio utajua ubora wa Simba uko wapi, ubovu wa Yanga uko wapi.
Ukapiga
Yanga na Tabora imekuwaje?
Yanga lidunguliwa.
Sawa Hana udhamini huyu. Yanga na Azam imekuwaje?
Yanga lidundwa.
Hana udhamini huyu. JKT Tanzania na Yanga imekuwaje?
Sare nyau nyau.
Hana udhamini huyu. Simba na nani na Yanga imekuwaje?
Yanga alikutandika
Kashinda, lakini kashindaje?
kwa kupiga mpira kwenye neti.
Umeelewa? Kamfunga nani? Goli mchezaji wa Yanga alifunga goli nani?
Max ndo alipiga.
Angalia lile goli kwanza lilivyopatikana. Kwanza faulo ni indirect kick. Sheria na kanuni za FIFA zinasemaje? Mpira ukiwa indirect kick, so it must be touched by two people. Lazima iguswe na watu wawili ndio huo mpira uendelee.
Ile si ilikuwa direct bwana.
Indirect kick.
Si ilikuwa mpira kutenga.
Indirect mpira wa kutenga lazima uguswe na watu wawili. Refa alifanya hivi, Kayoko alinyosha mkono juu. Chama aliupiga ule mpira moja kwa moja.
Kamara kairudisha ndani.
Kamara wakati ule mpira anarudisha ndani ulitoka. Lazimeni anafanya hivi, mpira umetoka, anaonyesha nani, anaonyesha nini? Goal kick, kibendera.
Kibendera alitikisa kabisa.
Lakini Kayoko katulia, utafikiri mwanajeshi aliye. Mpira unaendelea, linafungwa goli, Kijili anafunga, Kayoko anageuka anapeleka kati. Lazimeni katulia kule kule. Umeelewa? Kwa hiyo hakuna goli, sisi hajatufunga na ndio wanachoogopa. Na angetia mguu mechi hii, akili ingewakaa sawa.
Sasa ni nyie au wao? Wao wanatia mguu.
Kwa nini watuzuie? Ina maana hao walijua kabisa hii mechi lazima tupotee, lazima tufanye vituko. Hata mwanamke nani mkeo akitaka talaka anafanyaje? Si anafanya vituko.
Vituko.
Kwenye chai anatia nini?
Chumvi.
Anatia chumvi, kwenye mboga anatia sukari. Wewe utaacha kumpa talaka.
Vurugu vurugu.
Alafu ngoma kuna wageni hapo sebleni, inakuwaje? Utoe talaka wewe?
Bwana, lazima toa.
Ndio anachokifanya Yanga sasa. Yanga hivi vituko vyote vimeanza kwa sababu hiyo.
Umeelewa?
Sa GB, umetanabaisha kwamba wewe ni bora. Kama kweli ni bora, kwa nini leo siingize timu dabi?
Sijamaliza vipengele vya ubora wa Simba.
Ah, kumbe hujamaliza.
Hizi timu nne umenielewa, lakini hapa Yanga amezishindwa hizi timu nne.
Nimekuelewa hapo. Twende. Kweli.
Lakini muangalie Simba, Simba na Tabora ilikuwaje?
Amepiga.
Tumechukua pointi 6. Simba na Azam tumechukua pointi 4.
Mmejibondea.
JKT tushachukua pointi 3, bado 3.
Bado tatu.
Umeona hii timu bora hii?
Ila kwa JKT kama vile mlirefa
Umeelewa? Haya, njoo kwa timu zao. Hizi timu ambazo zimezaminiwa na GSM, Yanga kazifunga zote.
Alafu goli nyingi.
Simba naye vile vile karudi kazifunga zote, kasoro Coast ndo kapata sare mechi moja. Si umeelewa? Yaani ndio ujue Simba ubora. Twende kimataifa. Kimataifa wao wamo.
Hawamo.
Timu bora zote ziko kimataifa. Yeye yumo.
Hayumo.
Si umeelewa hapo? Haya, kigezo kingine ukiangalia kwamba Yanga mbovu. Huyo Dube ambaye anaambiwa na magoli 10. Magoli yote aliyofunga kawafunga watu wenye nembo ya GSM. Hawa ambao hawana nembo hajafunga goli hata moja. Nitajie mechi ya Dube ambaye amefunga goli kwenye timu ambazo hazina nembo ya GSM, nitajie kawafunga nani? Naleta mpira wa ujanja ujanja bwana. Lakini Mukwala angalia ile lili hat-trick. Hakuna goli la penalti wala la foul, yote kati ya kambani wakati on play. Alafu tunacheza na nani? Tunacheza na mtoto wa GSM. Alafu Mukwala anatia hat-trick.
Kudadadeki.
Sio na tactic zako za kutengeneza tengeneza. Yaani mchezaji kaoa, eti kamaliza kuoa unaambiwa eti kesho anapiga hat-trick. Wewe kesho unajuaje? Wewe mambo ya kesho unajuaje? Ndio unajua washirikina wauni. Umeelewa?
Wanajimu.
Yaani eti kesho Aziz Ki anatoa zawadi ya kuoa. Zawadi ya kuoa anatoa mpira. Au mpira unaupataje mechi haijachezwa? Kwa ni vitu ambavyo wanavitengeneza. Sasa hii pretending joy ya watu wa Yanga. Sawa, it going to be corrupted. Yaani hii inaenda kupotea. Sasa inapoteaje? Ndo anatafuta sababu kama hizi. Lakini sisi kama watu wa Simba, msimamo wetu huko pamoja na viongozi kwamba timu haiendi na hatuitaki timu kuiona pale uwanja wa Taifa.
Sawa.
Sisi gharama hizi tushapata. Tushanunua tiketi. Mimi na tiketi ya VIP hapa 30,000.
Kudadadeki.
Lakini imepotea. Mke wangu ana tiketi ya VIP 20,000. Naye nilikuwa nataka nimuongezee, nimuuzie mtu, nimkatie 30,000 tukaka yote.
Sawa sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo sisi tuko tayari, tawi zima hili unaona kila mtu ana tiketi hapa. Lakini tuko tayari leo sisi kutulia, kusikilizia mstakabali wa viongozi wetu the way walivyoongea kwamba tupeleke timu. Ila akisema wanapeleka timu, tutawasikiliza. Sawa eh? Kwamba timu inafanya nini inaenda, lakini tukimaliza mechi tukirudi, waombee pale tupate matokeo mazuri. Lakini tumepigwa. Tutayaona.
Mnalalamika.
Lazima tulalamike.
Lazima muandamane.
Utaachaje kulalamika? Utaachaje kulalamika? Kwa sababu unajua effect ya kumzuia mchezaji. Sawa eh? Sisi hatuko kwenye ushirikina. Kwanza unamtoa mchezoni mchezaji wetu.
Kweli.
Yaani wale walichokifanya jana kuwatoa wachezaji wetu mchezoni. Hivi mchezaji wetu anachukulia kwamba klabu yetu kumbe haina nguvu. Sheria na kanuni inaturuhusu sisi twende tukafanye mazoezi. Tunazuiliwa vipi na watu baki? Bora angekuwa Karia ndo kasimama pale katoa macho hapa mwingii.
Hapo mngekubali.
Unasema bwana huyu ni kiongozi wa nini? Au Mario Ndimbo au Kadau.
Kidau.
Kidau. Lakini leo eti makomando wa Yanga wanaizuia Simba. Huyu mchezaji kisaikolojia unamjengaje? Maana yake mchezaji anakuwa na kumbe lolote tunaweza tukafanywa. Kama tumezuiliwa hapa, tukiingia kwenda kucheza hiyo mechi inawezekana hata ukifunga goli huko unaweza usitoke uwanjani. Inawezekana. Kwa hiyo kisaikolojia wachezaji wa Simba mpaka sasa hivi wako vizuri. Unapelekaje timu?
GB Yanga anaweza wapi? Mbona kimataifa mnaruka viunzi?
Wapi?
Mbona kimataifa mnaruka viunzi?
Kuweza kufanyaje sasa?
Wanaweza vipi kwenye hili? Mbona kama vile Yanga wamewazoea tayari.
Unajua, ngoja nikwambie. Simba tumeshatoka huko aliko Yanga. Sisi Yanga tulikuwa tunawadhibiti mpaka uwanja wa Taifa mle mle ndani, tulikuwa tunawapiga mle mle ndani. Katika timu iliyokuwa inalalamika wanapigwa kila siku ni Yanga na Simba.
Sawa sawa.
Yanga hatuwezi hata kidogo. Kama tunaamua ugomvi hata hapa mfano Karume hii, tuamue tukichafue sasa hivi. Yaani akata mshabiki mmoja wa Yanga. Lakini sisi tumeamua kufanya transformation ya timu.
Sawa sawa.
Na GB ameshaongea, if you want to transform Simba Sports Club, we must transform Simba first friend. Lazima kwanza tuwabadilishe wana Simba wabadilike waende kwenye transformation. Kwa hiyo sisi tushakuwa transformed, na ndio maana umeona mpaka tumepewa tuzo ya mashabiki ni mashabiki bora.
Mashabiki bora mwana.
Umeelewa?
Hongera.
Mwana Simba hivi ana haja ya kupigiwa kelele ya kwenda uwanjani mechi ya kimataifa?
Mnajaa.
Tunapangiwa tarehe tu, wewe tangaza tarehe tunaenda kwenye mechi. Si umeelewa? Kwa hiyo wana Simba tushakuwa transformed, lakini sio kama hatuna uwezo wa kufanya vile wanafanya. Mfano wao, yani wewe kumkamata mshabiki wa Simba kumpiga hivi, si tuamue kabisa hiyo. Kuna mwana Yanga anaweza akaja.
Uwanja wenyewe hii mechi si ya kwao. Ungeshangaa hii mechi ungekuta robo tatu watu wa Simba mle ndani. Mara nyingi huwa tunajaa kwetu na tunaingia na kwao tunakaa. Hata tuamue kuwapiga mle ndani watatoka mle. Lakini ni juu ya nini? Mpira ni furaha. Utani wa jadi ubakie kuwa utani wa nini? Utani wa jadi. Kwa hiyo moja kwa moja unakuta sisi tushaamua kuwa transformed. Viongozi wetu wameshatubadilisha, tulipewa elimu ya transformation, tumeipokea, tumesambaziana, watu wote tumekuwa transformed, klabu yetu imekuwa transformed na viongozi wetu wamekuwa transformed. Ndio maana nowadays huwezi kukuta kuna kesi hivyo. Ushawahi kusikia kesi ya Simba FIFA kuna mchezaji anadai kule?
Hapana.
Lakini wao Okra anadai, Tambo anadai, makocha anadai, kila mtu anadai.
Hamna pema.
Gamondi mwenyewe usikute mpaka sasa hivi saa nyingine anaandaa barua kuelekea wapi? Kuelekea FIFA. Sasa huku kuna timu, huku hakuna viongozi, huku kuna wauni. Sio umeelewa? Yaani kuna genge la wauni, Yanga ni genge la wauni. Yaani hiyo iko wazi kabisa. Taratibu zao, mikataba wanaikanyaga kanyaga. Yaani wale kesi ya Bernard Morrison, si umeona? Simba taratibu kabisa. Bwana huyu kumbe hana mkataba huyu. Watu wakachukua wakasajili wameweka hapo. Wakapiga kelele kesi wiki nzima hapa. Tunasumbuliwa hapa, tunasubiria matokeo. Kumbe hana mkataba Bernard Morrison. Kwa hiyo ni vitu. Emmanuel Okwi alisajiliwa miezi 6, wakaongopa miaka 2. Karudi Simba wakapeleka kesi TFF, kwenda kule inaonekana na miezi 6. Kwa hiyo hapa swala la kukanyaga mikataba ina maana ni swala liko kitambo. Umeelewa? Kwa hiyo hata hizi sheria hizi usishangae. Kwani unataka kuniambia walikuwa hawajui kanuni kwamba Simba anatakiwa akafanya mazoezi? Lakini kwa nini kamzuia? Ina maana wenzetu kuna sehemu wamefanya nini? Wameegemea. Kuna watu wanawategemea. Sisi Simba ni sawa sawa na watoto yatima. Sawa, sasa sisi haki yetu tutaipataje? Tutaipata kupitia kugoma. Si tunagoma, hatuendi kwenye mechi. Kama uongozi wetu ulivyosema hatutopeleka timu, basi bakie hivyo hivyo, hatupeleki timu. Kama watatangaza wanapeleka timu, tutakwenda. Lakini hayo matokeo yawe mazuri, yakiwa mabaya sasa wanachama watakuja watalalamika tena. Ni afadhali tusiende tu.
Kuliko kulalamika.
Umeelewa eh? Kama wao walivyofanya siku ile tarehe 8 mechi ilivyosogezwa mbele wakakataa kuja. Basi hata na hii na sisi hakuna kwenda. Tunaenda kufanya nini sasa? Kwa sababu kwanza washawatoa, waangalie effect ya lile swala lililotendeka jana kwa wachezaji wetu au kwa mashabiki wetu. Sasa hivi mashabiki wa Morogoro kuna na kanyaga huko.
Hawakanyagi.
Watu washastopisha gari zao. Watu walikuwa wanatoka Arusha asubuhi, washastopisha gari zao. Ina maana washapata taarifa kwamba mechi hakuna.
Kuna mechi.
Simba apeleki nini? Apeleki timu. Sasa ukiipeleka timu maana yake tutaenda kuwa wachache pale ndani, wachezaji wetu watakuwa kama wakiwa, mwisho wa siku tutaenda tutapoteza mechi afu tutaanza kujibomoa wenyewe. Kwa sababu target yetu sisi kimataifa, basi tuachane na hii mechi. Kama watapewa pointi 3, wapewe pointi 3, wakitunyang'anya pointi 15, watunyang'anye. Umeelewa? Lakini swala la msimamo ubakie pale pale. Siku zote mwanaharakati huwa na mambo matatu: afe, umeelewa, aingizwe jela, umeelewa, au afanikiwe katika jambo lake. Hatuwezi kuikomboa Simba au kuikomboa ligi ya Tanzania kutoka kwenye mikono ya wao wadhalimu pasipo kufanya nini? Kufanya hichi kinachotakiwa kifanyike. Kwa hiyo tuwe kama wanaharakati. Hivi Mandela angeogopa jela, ile South Africa ingepata uhuru?
Isingepata uhuru.
Nyerere angeogopa kuuliwa na wazungu, Tanzania ingekuwa huru?
Tusinge.
Kwa hiyo na sisi msimamo ule ule, hakuna kupeleka timu, hakuna kupeleka timu. Atakayepeleka timu ya kwake, sio Simba hiyo.
Asante kaka.